Kwa hiyo bora zaidi ni mtu kupangusa kichwa mara moja peke yake. Na unapopangusa kichwa mara moja maana yake na unaunganisha kabisa na masikio. Imeeleweka? Mathalan mfano, ukishatia maji yako unapeleka mikono huku, kisha unarejesha mikono hii mwanzo, kisha unapeleka huko katika masikio, unafanya hivi, kisha madole ya gumba unatolea katika nje ya masikio. Hivyo hiyo ndio iliyo ahsan, iliyo bora zaidi. Naam, tayib. Kisha akasema al-khamis, ya tano katika hizo nguzo za udhu, ghaslu rijlaini, kuosha mikono miguu miwili. Ghaslu rijlaini, kuosha miguu miwili, maa al-ka'bayn, pamoja na kaabu mbili, yani mafundo haya ya miguu. Wengine wanaita macho ya miguu, lakini hizi fundo za miguu. Asadis, na sita na mwisho, at-tartibi, yani mpangilio tartibu. Kwa ni muhimu sana kwa Muislamu kufahamu hizi. Itakuwa ni aibu kwa Muislamu akiulizwa ni zipi furudul wudu hafahamu chochote, itakuwa ni aibu. Kwa hizi hadhihi tuhfadh, hizi zinahifadhiwa. Hata ukiamshwa usingizini saa ngapi, ukiulizwa nguzo za udhu ni ngapi, basi unazitamka, unazitaja. Swali jingine, ma niyatul wudu, ni ipi nia ya udhu? Ma niyatul wudu, ni ipi nia ya udhu? Jawabu hiya, jawabu na hiyo nia ya udhu, nia ya udhu ni raf'a alhadath alasghar, yani afwan, asema hiya nayo nawaitu ni kusema nimenuia raf'a alhadathi alasghar, kuondosha hadathi ndogo. Sawa, hiyo ndio anatakiwa uweke nia hiyo. Lakini swala la nia katika madhhabi ya Shafi'ia, ukisoma katika vitabu vya Kishafi vile vya asli, hata vidogo vidogo, baadhi yake wamesema kuwa nia sehemu yake mahalluha fil qalb, katika sehemu yake nia sehemu yake ni katika moyo. Na hii biittifaqi almadhahib alarba'a, kwa makubaliano na wanachuoni wa madhhabi zote nne, wanasema nia sehemu yake katika moyo. Wakaja kutofautiana katika atalaffudhu biha, kuitamka, na kuna tofauti baina ya nutqu na atalaffudhu. Nutqu, alimamu Suyuti ambaye ni mshafi katika yeye amesema moja kwa moja haifai kufanya nutqu. Nutqu ni ipi? Nutqu ni ile kama mtu nawaitu usalli kadha, ikawa na akira watu, ile haifai. Sawa, ukirejea katika vitabu vya Kishafi wanakataza jambo hilo, bali wanaolisema ni atalaffudhu biha, kuitamka. Sawa, kuitamka hiyo, na si wao pia, na iko baadhi, wako baadhi ya madhhabi nyingine wanaonelea naam atalaffudhu biha, wanasema ni mustahabu, ni jambo lenye kupendekezwa, wala si lazima kutamkania katika madhhabi ya Kishafi, si lazima, bali nini ni mustahabu kutamka. Ama kuwa na nia katika moyo, hii ni lazima katika madhhabi zote. Sawa. Ama katika baadhi kama madhhabi ya Hanabila wanaona wao kuitamka nia ni katika nini, jambo ambalo halijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali ni uzushi jambo hilo. Sawa, kwa sababu hata au madhhabi ya Shafi'ia wanasema mtu mathalan akaja akafanya atalaffudhu, akatamka. Maanake kutamka ni ile kujisikilizisha wewe mwenyewe bila yule mwenzako jirani kujua, akatamka kisha ikawa katika moyo, sawa, hakimu kile ambacho amekitamka katika ulimi, basi swala yake itakuwa nini? Ni batila, swala yake itakuwa imebatilika. Sawa. Kadhalika udhu wake itakuwa ni batil. Lazima kiwe kile ambacho kinatamka kiko katika nini, kinaendana katika moyo. Ndio maana wao kuuliza kwa nini mnatamka nia katika madhhabi ya Shafi'ia, watakwambia liyusaida lisanu qalba, ili kwa ajili ulimi usaidie moyo kuhudhurisha ile nia ambayo katika nini, katika moyo. Imefahamika? Wala huwezi ukapata katika vitabu chochote katika vitabu vya Kishafi wenye kusema kuwa nia ni lazima. Kauli ambayo ni mu'tamad katika madhhabi ya Shafi'ia kuwa ni mustahabu, na kauli yoyote ambayo inasema ni lazima kutamka ni qaul marjuh, ni kauli ambayo haina nguvu, ghairu mu'tamadin, Si yenye kutegemewa katika madhhabi ya Shafiia. Kwa hiyo si lazima kutamka, lisiwe likawa ni jambo kubwa watu kwa wanagombana, lazima utamke. Hakuna ulazima huo. Nani alikwambia ni lazima? Kitabu gani tutajie? Hakuna ulazima huo, bali wanasema hii inapendekezwa. Hiyo ndio inayojulikana ni jambo mustahab. Na neno wakisema mustahabu wanachoni maana yake ai hata kama halina dalili, kwa sababu halina dalili kweli, utamkania huwezi kupata dalili katika hadithi. Wanasema maana yake neno hilo nini? Ai istahabba alulama, wanachuoni wamelifanya kuwa linapendekezwa, wanaona ni bora zaidi mtu atamke. Wanasema ni sunna wala si lazima. Baadhi wanachuoni wanasema la, hadha al-amr, jambo hili lam yathbut ani nabii sallallahu alaihi wasallam, haijathibiti kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam, au la zaidi ni nini? Tarkuhu, kuliacha kwake, hiyo ndio bora zaidi. Kwa jambo liko hivyo. Swali jingine, mal hadathu al-asghar, ni ipi hadathi ndogo? Jawabu huwa kullu ma yubtilu al-wudu, hadathi ndogo huwa nayo kullu ma, ni kile ambacho yubtilu al-wudu, kinabatilisha udhu, hiyo ni hadathi ndogo. Ma alladhi yubtilu al-wudu, na haya ni muhimu, unatakiwa yahifadhi haya na kutajia zile nukta ambazo muhimu unatakiwa uzihifadhi, na hii nukta hii, kile ambacho kinachokubatilisha udhu. Jawab, alladhi yubtilu al-wudu, kile ambacho chenye kubatilisha udhu, khamsatun, ni mangapi? Mambo matano. Al-awwal, jambo la kwanza, khuruju shay'in, kutokwa na kitu, min ahadi sabilain, na moja ya njia mbili. Ikitoka kitu na moja ya njia mbili, unatakiwa ufanye nini? Udhu umeshatoka. Anakusudia moja ya njia mbili ni zipi? Ima njia ya mbele, sehemu ya siri ya mbele, au sehemu ya siri ya nyuma. Kikitoka kitu, ikiwa ni kitu ambacho ni mutaad chenye kujulikana, au ghairu mutaad, au ni kitu ambacho hakijazoelekana, kikitoka tu basi atakiwa afanye nini mtu? Udhu wake umeshatenguka. Athani, jambo la pili, zawalu al-aqli, kuondokwa na akili. Mtu ameondokwa na akili biljunun, kwenda azimu. Afana Allah wa iyyakum, Allah tuhifadhi sote, Allah aponyeshe waliopata mitihani hii. Basi takuwa akatawadhe akisha akili zikirudi, sawa, au bisukur, au kwa kulewa, sawa, na vitu kama hivyo. Athalith, ya tatu, an-naum, kulala. Lakini hapo usingizi unakusudiwa ni an-naum al-amiq, usingizi mzito. Amelala mtu hana fahamu sasa, hakujui kinachoendelea. Lakini pengine mtu amelala amekaa kikao cha kupiga mpunga, kikao kama hicho, kikao cha kupiga mpunga, mnafahamu kikao cha kula wali, amekaa mkao huo, kisha baadaye kana sinzia, mathalan katika khutba pengine, fi khutbati aljumua, katika khutba ya Ijumaa kana sinzia, lakini baadhi ya vitu anavielewa na amekaa kikao hicho, basi udhu wake uko, maana yake ni naumun yasir, usingizi mwepesi. Arabi, ya nne, lamsul mar'ati alajnabiyya, kumgusa mwanamke wa kando, kumgusa mwanamke mtu kando, wanasema mtu kando. Mwanamke mtu kando atamuelezea ni nani mwanamke mtu kando. Sawa, yule mwanamke ambaye mtu haruhusiwi yeye kumwoa, si maharimu yake, akamgusa, lakini aongezea hapo, akamgusa bighairi hail, pasina na nini, kizuizi chochote, walau raqiq, wasema hata kizuizi kikiwa ni chepesi, basi udhu utakuwepo, lakini akamgusa pasina na kizuizi, yani zikagusana ngozi mbili yake na yake, basi udhu utakuwa umeshatenguka. Alkhamis, ya tano na alakhiri ya mwisho, lamsu alqubuli, kugusa sehemu ya siri ya mbele, au duburi, au sehemu ya siri ya nyuma akaigusa, bibatini alkaffi, kwa matumbo ya viganja, bibatini alkaffi, kwa matumbo ya viganja. Sawa, sehemu ya siri ya mbele akiigusa kwa matumbo ya viganja. Matumbo ya viganja ni yapi? Matumbo ya viganja ni hichi kiganja chako, hichi kiganja ukikibana hivi, haya ndio matumbo ya nini? Ya viganja. Sawa, sehemu hii akigusa kwa matumbo haya ya viganja, basi udhu wake utakuwa umeshatenguka. Sehemu ya siri ya mbele.
Ni ile sehemu ya siri, wala si haingii yale mayai mawili, sehemu ya siri. Na sehemu ya siri ya nyuma ni ile halqa wenyewe, halqatu dubur, yani ile duara yenyewe, wala si makalio mawili. Makalio haingii, la, makalio udhu wake itakuwa uko. Swali jingine, mal mar'atu al-ajnabiyya, ni upi mwanamke mtu kando? Ni nani mwanamke mtu kando? Yani mwanamke wa kando. Jawabu, hiya allati, ni yule ambaye la yahrumu nikahuha, sawa, ambayo si haramu kumuoa kwake, liajili nasabin, kwa ajili ya mnasa, kwa ajili ya nini? Nasabu. Nasabu zenu nyinyi haziwazuii kuoana, basi wewe ushakuwa mwanamke wa kando, kwa ukimgusa udhu wako utatenguka. Au radha'in, au kwa kunyonya, sawa, ikawa nyinyi hakuna sababu ya kuwa wazuie msioane kwa sababu ya kunyonya, hamjanyonya sehemu moja, basi wewe utakuwa mtu kando. Au musaharati, au ukwe, ukwe ikawa si mkwe wako, sawa. Kwa na maana mkwe wako wewe tayari kashakuwa ni kizuizi, umuoi tena mkwe wako. Ndio maana mkwe wako waruhusiwa wewe ukamwakua, yani ukamsalimia kwa kumpa mkono, haina shida. Lakini mtu ambaye waruhusiwa kumwoa huruhusiwi pia kumpa mkono, ukamsalimia ukampa mkono. Na hili jambo limekuwa sahali sana, limekuwa jepesi katika mujtamaa, katika jamii. Mtu anasalimia, wanapeana mikono, sawa, mwanamke na mwanamume wanapeana mikono, ala hawahisi chochote. Na huko Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, lau mmoja wenu aanditiwa ile sindano ya chuma katika utosi wake, khairul lahu, ni bora kwake yeye kuliko an yamassa yada mra'atin, kuliko kugusa nini, mkono wa mwanamke. Imeeleweka? Kwa hili jambo sisi limekuwa ni jepesi sana, watu wasalimiana, wapiana mikono, wala hakuna lolote. Ampe tu mkono huyo, kwani uogopa nini wewe? Bora tulete Uislamu, Uislamu, Uislamu tu hapa. Na mtu akaona basi na mimi ngoja nitoe mkono, haifai, ni haramu. Kwa hiyo hawa ndio wanaokusudiwa. Kwa hiyo hapa katika madhhabi ya Shafi'ia, maana yake hata mtu mkewe anafanya nini? Anaingia akitia udhu, akimgusa mke wake udhu hana. Sawa, hiyo ndio madhhabi ya Shafi'ia. Lakini madhhabi ya Hanabila wasema hapana, hapo labda amguse kwa matamanio, kwa shahawa. Akimgusa kwa matamanio, basi ndio udhu utafanya nini? Utatenguka. Madhhabi ya Hanaf, al-Ahnaf Hanafia wanasema la, zote hapana. Wanasema akimgusa kisha katika sehemu yake ya siri ikatoka kitu kwa sababu ya matamanio yale, kwa wakaweka sharti lazima fanya nini? Kutoka na kitu. Kutoka na kitu ndio fanya nini? Udhu wake utatenguka. Lakini bila ya hivyo la, hapana. Na wote wametofautiana katika aya ya Allah, au lamastumun nisa, au mtakapo hapo sasa. Wengine wasema hapa ni kugusa, wengine wasema ni kuingilia. Kwa wanachuoni wakatofautiana katika aya hii, na wote wakafanya istinbat, wakachimbua katika aya hii. Imefahamika? Sasa utaangalia kuna wakati mwingine wewe pengine ni mshafi, lakini ishakuwa ni udhu, pengine yani ni shida, pengine ushatia udhu, mami watoto naye kashakugusa, na siku kama hizi, siku za baridi mathalan, basi unaona hapa acha nichukue madhhabi mengine tu, au nachukua madhhabi ya nani? Al-Ahnaf. Acha mpite zangu na madhhabi ya Ahnaf, muda kwa sijatoka na kitu ndo langu msikitini, sawa. Lakini ukijifanya mshafi mkomavu, yani wajifanya yeye natetea madhehebu yangu, kama vile chama, sio? Wao utakatia udhu wewe, ushatia udhu mara haya kanichukulia kitunguu, haya kashakugusa, bwana nina udhu mie, wanatia udhu mwingine, shafahamu. Mara arudi, babe nichukue na wewe mwanao, haya mimi nina udhu, kushanitengua udhu, wanatia udhu mara ya pili, mara arudi tena, mara haya ushapigwa tena mkono, mbona wachelewa? Utatia udhu we.
mpaka masikio yatomoke kwa baridi hizi. Kwa hiyo temu nyingine, mashafi hapa tutapumzika hapa, ja tuende na madhhab nyingine, utachukua madhhab nyingine utatumia, sawa, kwa jambo liko hivyo. Lakini hiyo ndo madhhab ya Ash-Shafi'i. Swali nyingine, madha yalzamu almutawaddi, kitu gani ambacho kinamlazimu yule mwenye kutawadha, idha arada an yusalli, pindi anapotaka kuswali. Jawabu, yalzamuhu taharatu malabisihi, inamlazimu yeye kujitaharisha nguo zake, wa makanihi, na sehemu yake ile ambayo atakoswalia. Kwa malabis, zile nguo zake, mavazi yake ambayo atakoswalia atakiwa yawe tahara. Kadhalika wa makani, ay makani sala, sehemu ambayo atakoswalia. Minan najasat, iepukane itoharike kutokana na najis. Wasatru auratihi, na ausitiri tupu yake. Wastiqbalu alqiblati, na kuelekea upande wa kibla. Wa ma'rifatu dukhuli alwaqti, kadhalika na kujua kuingia kwa wakati. Kwa haya ni mambo ambayo yanalazimu yule ambaye kabla hajaingia katika swala, na hii inaitwa kabla ya kuingia, ndio masharti yanavyokuwa kabla ya kuingia. Kisha akauliza tena swali nyingine, man najasat, ni zipi hizo najis? Jawabu, hiya damu walqaihu, najis ni damu, walqaihu na usaha. Alqaih usaha, hizo ni najis. Walqayu na matapishi pia ni najis. Walkhamru na tembo pia ni najis. Walkalbu na mbwa pia ni najis. Walkhinziru na nguruwe pia ni najis. Walbaulu na mkojo pia ni najis. Walghaitu na yani nasema ni kinyesi, sawa, cha mwanadamu, kwa kufupisha, yani kuepesisha lugha, kinyesi cha mwanadamu, sawa. Au kuna jina jingine? Naona hilo ndio jina jepesi. Haya, warauthu na kinyesi, lakini arrauth ni vinyesi vya wanyama. Madhhabi ya Shafi'ia wao wanaona kuwa vinyesi hivi vya wanyama sawaun, sawa sawa, akiwa maakulu lahmi, nyama yake inaliwa, au ghairu maakuli lahmi, au nyama yake hailiwi. Wasema vinyesi vyote ni najisi. Umefahamu? Kwa hiyo maana kuku kinyesi chake najis kwa madhhabi ya Shafi'ia, ng'ombe kinyesi chake najis kwa madhhabi ya Shafi'ia, ngamia, mbuzi, si ndivyo? Zote hizo, mabata. Tokea hapo bata halina bahati, lishazidi kukandamizwa katika madhhabi ya Shafi'ia, sawa. Na kinya mbwa ni uchafu. Kwa hiyo wote wanaingia katika najis vinyesi vyao, imefahamika. Lakini katika madhhabi ya Hanabila wasema hapana, wanyama ambao nyama zao zinaliwa si najisi vinyesi vyao, sawa. Kwa hiyo atatoka nani? Watatoka wote hao, kuku, ng'ombe wote, ngamia wote watatoka, sababu nyama zao zinaliwa. Lakini wao wakatofautisha, wakasema ama mnyama ambaye au ndege pia waingia, ambao wao nyama zao haziliwi, basi hao ndio watakuwa ni najisi vinyesi vyao, sawa. Wakasema hivyo, watakuwa ni najisi vinyesi vyao ambao wale hawaliwi, lakini ambao wanaliwa sio najisi vinyesi vyao. Kwa hiyo huo ndio ufafanuzi wa madhhabi ya Shafi'i. Acha tumalizie ili moja tu. Naam, tayib. Barakallahu fikum. Tukiendelea na darsa yetu hii ya fikhi, akauliza tena swali jingine, mal aura, nini utupu? Jawabu lake, auratu rajuli, Utupu wa mwanamke ma baina surrati warukbati, ni baina ya nini? Asurra, kitovu, warukbati, arrukba maana yake goti. Sawa, mwanamme utupu wake kwa hapo baina ya kitovu na goti, maana yake sehemu hiyo ndio utupu wake. Kwa hiyo goti kama goti si uchi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomwona ile sahaba radhiallahu anhu paji lake au paja lake limefunguka, akamwambia ghatti fakhdhak, yani lizibe hilo paja, nini paja lako, wala sio goti. Lakini wanasema kile ambacho hakiwezi kufikiwa isipokuwa na hicho lazima kipatikane nacho, kitakuwa nini? Itakuwa lazima kifunikwe. Kwa lazima goti ulifunike, ndio na paja fanya nini? Paja nalo lifunike. Kwa itabidi na goti lifunikwe, kadhalika kitovu kifunikwe. Ndio hapo. Wa auratul mar'ati, na utupu wa mwanamke, jamiu badania, mwanamke mwili wake wote ni utupu. Ndio maana atakiwa ajifunike, ajistiri. Ndio hivyo hivyo katika kumzika, sanda yake inakuwa na nini? Sanda yake inakuwa na vitu vitano. Sanda mwanamume mapande matatu, lakini mwanamke matano, kuonesha nini? Ile stara. Yeye anataka stara zaidi kuliko nini? Mwanamume. Lakini dada zetu hawaelewi maskini. Tunataka gender equality bwana, tunataka twende uchi sie. Ndio aseme, yani hawakwambii moja kwa moja katika twende uchi, lakini ndio maana yake, kwa sababu hataki yeye ajistiri kwa lolote. Umefahamu? Hata kama ana vinywele vyake kashavitia mafuta ya ngando, ataka kile kijitandio atakiweka hapa. Yaani anataka kuanza kujifunga hapa akionekane hapa kidogo na vile vinywele vyake au vitia mafuta ya ngando. Yaani misifa, nataka misifa kwa ukauchi. Sijui anafahamu, yani nataka lisifiwe ile limekaa uchi. Ah, lile kauchi lile. Ah. Na baadhi ya vijana sasa wakasahau mpaka katika maasi wakamtaja Allah. Ah, ile sala kauchi mashallah. Shafahamu? Yani jina jike hajielewi mbele na nyuma. Tutaka uhuru sisi, uhuru wa kuabudu, uhuru sijui nini, upuuzi tu. Sawa, jielewe wewe. Ndio maana katika sanda yako wewe kuna kustiri zaidi kuliko mwanamme. Umefahamika? Japokuwa Sheikh Al-Albani anasema sanda ile ya mwanamke ukisoma kule katika Ahkam Janaiz anasema haijathibiti. Anasema mwanamke avalishwa sanda kama mwanamme. Lakini katika madhhabi ya Shafi'i na baadhi ya wanachuoni wanasema la, mwanamke naye ana sanda yake, mwanamume ana sanda yake. Kwa hiyo mwili wake wote ni uchi, illa alwajha walkaffain, isipokuwa uso na viganja viwili, isipokuwa uso na viganja viwili. Na hii ai fi sala, katika swala meleka katika swala. Lakini mwanamke wote atakiwa ajistiri, akitoka nyumbani kwake ajifunike uso wake, ajistiri mwili wake. Na hiyo ndiyo madhhabi ambayo ni madhhabi ya almuhaqqiqin. Kwa mwanamke atakiwa awe na stara. Tutakuja kusoma katika madhhabi ya Shafi'i huko mbele, katika vitabu vingine vikubwa vikubwa wanaelezea wao, wanasema kuwa mwanamke mwili wake wote atakiwa ajistiri, isipokuwa mbele ya maharimu zake ndio kuna baadhi ya sehemu aweza akaonyesha kama huo uso wake, viganja vyake, au katika swala. Imefahamika? Wala msibabaishwe na watu, sijui mpata wapi kuvaa ninja, yani niqabu wakusudia. Niqabu iko tako ya salaf, wanawake wa maswahaba wakivaa akijistiri nyuso zao, sawa, akijistiri nyuso zao. Na saizi muda utosha, lakini nilielezea kwa upana jambo hilo, na sisi na tafikia hapa insha Allah. Tuja kuanza mata wakati subhi, ni wakati gani wakati wa asubuhi, wa sala asubuhi wakati wake, mpaka pale Allah atakapotuafikisha insha Allah taala katika wiki inayokuja biidhnillahi karim. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika.